Habari zenu Tanzania. So mtakuwa mmeona hii issue ya sasa hivi serikali kutenga 2 billion kwa ajili ya content creators na online TV. Sasa inabidi Watanzania muamke. Na kama mtakuwa mmekumbuka, baada ya mimi kufungiwa account, kuna video nilifanya, niliwaambieni huu ni muda inabidi muachane na wa page za umbea, page za nini. Niliwaambieni mapema toka Disemba.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja. Guys, ile akaunti kubwa imefungwa, kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hii account. So guys, kama huja subscribe na ni mgeni kwenye akaunti yetu, usiondoke bila kusubscribe. Na kingine tunasema Ramadhan Karim, Saum Makbul. Karibu tutaanza Ramadhani na tunatumaini tarehe 18 ndio itakuwa siku ya kwanza ya funga ya Ramadhani. Okay, tuende kwenye video yetu. Video yetu ya leo Mange Kimambi alikuwa anaongelea kuhusu hizo bilioni 2 zilizotolewa. Kumetolewa bilioni 2 sasa hivi za kuwapa content creator. Kwa sababu gani? Swali ndio hilo watu wanatakiwa wajiulize. Kwa sababu zimetolewa hizo milioni 2, bilioni 2 zimetolewa kwa sababu content creator wamejua kwamba wananchi wa Tanganyika sasa hivi hawafocus na wasanii, so wanatafuta njia nyingine kupata ile attention ya wananchi ili wawatie ujinga kama ule wa zamani. Ndio maana sasa hivi wametenga hizo bilioni 2 ili waanze kuwapa wale ma content creator ili tuhamie kule kwao warudishe wale wasanii.
Habari zenu Tanzania. So mtakuwa mmeona hii issue ya sasa hivi serikali kutenga 2 billion kwa ajili ya content creators na online TV. Sasa inabidi Watanzania muamke. Na kama mtakuwa mmekumbuka, baada ya mimi kufungiwa account, kuna video nilifanya, niliwaambieni huu ni muda inabidi muachane na wa page za umbea, page za nini. Niliwaambieni mapema toka Disemba, sababu nilijua hawa sasa hivi watakao kuja kutumika. Serikali ya CCM, Samia na wauaji wenzake kwa sasa wamesha realize kwamba wasanii wa Tanzania hawana tena ushawishi kwa wananchi. Wame realize kwamba wasanii hakuna kitu wanaweza tena kuambia wananchi, kwamba mmeshawakacha wasanii, mmeshawakataa. Kwa hiyo sasa wanahamisha nguvu, wanapeleka nguvu kwa peji za umbea, online TV, kwa sababu wanawajueni mnapenda habari za wasanii, mnapenda habari za kijinga. Kwa hiyo sasa hivi wanaenda kuinvest kwa kina Karima Story, kwa kina Maimartha, kwa kina Juma Lokole na wajinga wengine ambao wana keep busy na mambo ya kipumbavu. Kwa hiyo yani kwamba walichofanya ni wamehama tu kutoka kwa watu ambao wananchi hawataki tena, wamehamia kwa hawa content creators. Kwa hiyo sasa hivi content creators wanafanya kazi ya system ya kuwaekeni busy, ya kuwaekeni muwe na attention ya vitu vya kijinga. So it's up to us wa Tanzania. It's up to us kuwa focused na kuamka na kuunfollow hizi page. Yeah, yani you have to unfollow. Alafu ku unfollow maana yake sio unfollow with your real page alafu create a fake page. You have to unfollow. Lazima mzikatae hizi online TV, mwakatae our content creators kama mlivyoweza kuwakataa wasanii. Lazima mwakatae na hawa vile vile, la sivyo tunakuwa hatujafanya kitu. That's all nilikuwa nataka niwaambieni, yani hivyo yani. Sasa hivi CCM wameshaamka, wamejua wasanii wao hawana tena influence, inabidi waende kwa watu ambao wanajua wataweza kuwapeni kila kitu wa Tanzania mnachotaka, ambacho ni habari za kipumbavu, ujinga, yani hivyo umbea umbea, mambo ya kijinga, ili muwe busy. Yani wanachotaka sasa hivi ni kwamba muwe busy na hizi page zinazopost upuuzi, muachane na ukombozi wa nchi. Na msifanye hivyo tafadhali. Follow page za wanaharakati huko Instagram, wako Discord, wako TikTok, follow page hizo. Hizo ndio page za kufollow, hizo ndio.
Okay, sasa kilichokuwepo hapa, Nchi sasa hivi ipo kwenye kipindi kigumu sana ambacho hatuna maisha yoyote. Sasa hivi tunaweza tukasema nchi yetu imekaa kwenye msingi huu, tuna maisha haya mazuri, tunaishi hivi, tunafanya hivi. Hakuna, kwa sababu kwa sasa hivi hapo tulipo nchi, kwanza kila kitu kimeshuka chini, kila kitu na vitu vya bei vimepanda juu na maendeleo ya nchi yameshuka chini, lakini bado wana zile hela ambazo wanazitumia kwa njia ambazo hazina hata faida. Leo umetoa bilioni 2, unasema nataka nianze kuwapa content creator wanunue kamera, wanunue microphone, sijui wanunue sijui tripod, sijui wanunue sijui vitu vifaa, tuseme wanunue vifaa vya kurekodi, watengeneze akaunti zao, labda kama hawana YouTube watengeneze YouTube, kama hawana TikTok watengeneze TikTok, kama hawana Instagram watengeneze Instagram, Facebook, yani waingie social media. Sasa kuna faida gani wale watu wakishaingia kwenye social media wanaleta faida gani? Ndio swali watu wanajiuliza. Wale watu kwanza nataka niwasanue vizuri. Wale watu wanatengenezwa, ni kama mtu anapika, wale inakuwa ni kama team fulani inataka itengenezwe. Hata kama wakiwa watu ni watu 100,000, ni watu ambao wanatengenezwa. Kesho kukitokea jambo lolote, wale watu 100,000 ambao waliopewa zile bilioni 2 wanatakiwa wajitokeze, waanze kushambulia zile account ambazo zinaongelea ukweli kuhusu Tanganyika. So hao watu ni watu wanapikwa ili kesho iwe risasi au iwe bunduki ya kwenda kushambulia hizi akaunti nyingine. So ukija kusema bana kitu fulani kiko hivi, wao watakuja kujitokeza wakiwa wanapinga kile kitu, wakiwa wanaonyesha uzuri wa kusema bana kitu fulani hakipo, huo ni uongo unaozushiwa katika nchi, hatuna vitu kama hivyo. Au ni watu aina kama hiyo ndo wanatengenezwa. Sasa watengenezwe wao wenyewe watakuwa na faida gani? Hawatakuwa na faida yoyote. Mimi sasa nachotaka kuambia hao ambao watakuja kuchukua hizo bilioni 2, ukikutwa hata kama na 100,000, ukikutwa na 200,000, wewe bado upo kwenye hesabu. Alafu tena kingine kitakachozidi katika maisha yako, utakuwa upo kwenye control. Watakucontrol sana watu, wataenda na miondoko yako, utakuwa huna uhuru wa kufanya chochote unachotaka because whatever you are going to do itakuwa kipo chini ya wao. Huwezi kufanya chochote kama wao hawakubali hicho unachokifanya. So kama unataka kufanya kitu, lazima upitie kwenye mikono yao, wao wakirizie, waone hiki kiko sahihi, ndipo unaweza ukafanya unavyotaka. So vijana wengi tayari wanaona kama oh, kama kweli tunataka tupewe hela tutengeneze akaunti sijui nini, tutakuwa tunaendelea. No, after that kunakuja nini? Ndio swali linarudi hivyo, kwa sababu kuna advantage na disadvantage, kuna faida gani na kuna hasara gani. Lazima ile hela ukipewa iulizie, hivi mimi mnanipa hela, kuna faida gani napata? Alafu nikipewa hii hela kuna hasara gani tena nitapata? Hebu ulizie na maswali. Inawezekana ukaambiwa uongo, ukaambiwa bwana, hakuna hasara yoyote, hii hela unapewa ili ni kama ajira, vijana wanaajiriwa. Unajua this mindset, tusichezewe kiakili. Sisi ni watu tumesoma, tuna akili zetu, tunaelewa ni kipi kibaya na kipi kizuri. So usije ukawekewa kitu cha kuambiwa bwana, hii ni kama kazi unajiajiri, this is self employment, ni kazi unajiajiri wewe mwenyewe, unafanya kazi, unapandisha content zako, utakachopata ni cha kwako. No, haifanyi kazi hiyo. Hiyo inafanya kazi kwa kusifia vitu wanavyotaka wao. Okay, kama sio hivyo, wakisema sio hivyo, hapana, wanadanganya watu, wanawapoteza. Waonyeshe the proof, hizo hela hawatazifuatilia, hizo hela hawatazifuatilia na hawatakucontrol, kwa sababu wale watu wako freedom sasa hivi wanajiongelea wenyewe, wanafanya wanavyotaka. Why wale watu sasa hivi wanafuatiliwa kwenye maisha yao? Why wale watu wanafanywa kila kitu? Kama kuna uhuru, kwa nini wale watu ambao wamejitokeza wanatumia hela zao kwa kufanya kila kitu maisha yao, why wanafuatiliwa? Ingekuwa kuna freedom, wale angepata freedom. It mean there was no any freedom at all. Unaelewa? Hakuna cha freedom. Kila kitu kinachotengenezwa pale kinatengenezwa kwa njia zao wao wenyewe wanavyotaka na faida yao, wakiwa wanajua bana, tukitengeneza hivi tomorrow tunakuja kupata hiki, na tukitengeneza hiki faida yetu inakuwa. Yani hao watu ni watu wanatengeneza faida yao wao, lakini sio ya kwako. So vijana wengi tayari walikuwa washajidanganya, wakiwa nadhani wana tumepewa uhuru, tunataka tupewe hela, tufanye content zetu tuziboreshe. It's okay, it's okay, mimi sioni shida kama kweli serikali ipo tayari kwa kusupport vijana. Mi ningewasihi kitu kimoja, na hii ni message natuma for all entire of the world ambao wana akili sawa sawa na hii, wangefanya hivi: Wangewapa wale wa content creator wakongwe wale tayari wapo kwenye platform, wawape hela au wawape visa za kwenda nchi za nje waende kufanya vlog wakitangaza nchi yao na lugha zao. Hiyo ingeenda vizuri, lakini sio unaenda kutafuta wale chupukiza ambao sasa hivi aanze kuanza from scratch, aanze kutafuta followers, aanze kutafuta subscribers, aanze kutafuta likes, sasa hivi atengeneze watu, apate team. It's gonna take years and years. Kama kweli wako tayari kusupport, au sasa hivi influent wako na influence sasa hivi wana content zao zinatembea, wawape hizo hela, waambie bwana, tunawapa na visa, fanyeni vloggers, tokeni nje, nendeni nchi nyingine, tangazeni nchi yetu. I could say that was the best option wangefanya, lakini hawakufanya hivyo. Wameona nzuri kwao ni ipi? Ni ile kutafuta watu wapya sasa hivi, wawatengeneze sasa hivi, ili wakija kwenye platform hii waanze kusifia, waanze kusema mazuri ambayo hayapo. You get my point? Yani waje kusema mazuri ambayo hayapo, kwa sababu wale hawawezi kuongea because they are under control. They are under control. Na mara moja ukiwa kwenye platform hii na ukiwa uko chini ya mtu fulani, kwa mfano sasa hivi tunapata masponsor, mtu anakufuata anakuambia, bwana, niko na business yangu, nataka ufanye kazi na mimi for 2 years, u advertise my business. Ukisema yes, kila content yako unaipandisha inatakiwa iconnect na ile business yake, so yeye anapata benefit from your content na wewe utakuwa uko under control kwa sababu umesign contract na yeye. Ni kama hiyo, kwa sababu mtu akishakupa hela anakuwa anakucontrol yeye, unachokifanya kipo chini yake. So tusije tukatumiwa kama hivyo vijana, tuko na uhuru wa kufanya chochote tunachotaka. So nawaambia bwana, nawashukuru sana. Ramadhan Karim. See you next video guys, na kama huja subscribe guys, usiondoke bila kusubscribe, ila account kubwa imefungwa kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia hiyo account. See you next video guys, bye bye.